Bwana libarikiwe sana. Ya, ni kana kwamba tuna majonzi makubwa ya kuachwa na ndugu yetu ambaye ni Arasango, na sisi kama wana gospel hapa kambini Nyarugusu au mkoa wa Kigoma, tumehalalisha kana kwamba wiki nzima hii ambayo tuko nayo ya kuanza Jumanne hii, tutakuwa tuna michango ya waimbaji wote wa gospel hapa kambini, na si waimbaji tu wa gospel, msanii yoyote yule ambaye atajisikia kufanya mchango ambaye ameguswa na msiba huu basi atatutafuta. Na ni vile tu nitaomba hata mchango kwa wale ambao wako nje ya nchi ambao wataguswa na msiba huu. Michango tunaendelea nayo kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia familia hii ambayo imeachwa na mpendwa wao. Nafikiri swala nzima la recording, tunafikiri kana kwamba umoja wa wana gospel hapa kambini na kamati nzima imehalalisha kana kwamba tarehe 26 ambayo ni siku ya kwanza ya wiki ijayo tutakuwa tuko studio. Hivyo tutaomba tu wana gospel wote wajitolee kwa moyo kwa ajili ya kuweza kumwenzi rafiki yetu. Asante na mbarikiwe sana. Bwana ametoa na Bwana ametoa.
Aka Kantu Dede, tukiendelea kusawazisha mambo yetu yale ambayo unayojua. Na pia masuala ya interview, tupo real na tupo tumekomaa kabisa, tupo fresh na tunaendelea kusawazisha vitu vyetu. Kama nilivyokuambia, ilivyokuwa ada, nikakwambia kwenye status ya kwamba leo tutadili na watu wa wana gospel kwa sababu kuna kitu ambacho kimeendelea. Kwanza tuwapatie pole sana kwa kumpoteza kijana wao mwingine mwana gospel ambaye alikuwa Marekani, amekutwa kwenye gari amekufa. Sasa hatujajua chanzo ni nini, labda tusikie maoni ya wana gospel wenyewe jinsi ambavyo itakavyokuwa, na wengine maoni yao ya maisha na sasa hivi wanavyoishi, wanaishi vipi. Bana, kuwa na mimi mwanzo mwisho, na hapa tupo kwenye CAG kama unavyoona wana gospel hapa wanaitisha mkutano wa kwao waje kukutana hapa, na tunaendelea kusawazisha vitu vya TWM. Nyuma ya kamera ni Baden, na uendelee kunifuatilia mwanzo mwenga. Asante. Bana, kama nilivyokuambia hapa tupo kwenye CAG na hapa tutasikia maoni ya kila mmoja wa wana gospel waimbaji ambao wamekuja kukutana hapa. Kwa hiyo tunaenda na moja moja baada ya mwingine. Mwanangu, inakuwaje?
Poa, salama.
Mambo ni sawa?
Fresh kabisa.
Nakuona ndugu yangu.
Ndio nipo.
Kwa majina wakuite nani kwanza?
Majina naitwa SB Masudi.
SB Masudi.
Yes.
Wewe ni mwana gospel, unaimba kwenye kundi gani?
Mimi sina kundi ila Nipo mwenyewe tu.
Kundi. Unaimba tu peke yako?
Yes, najibeba mwenyewe.
Asante. Kwanza pole kwanza kwa msiba.
Tumeshapoa mzee.
Ulivyousikia huu msiba na ulivyochochea kwa undani, ulisikia ya kwamba jamaa kafariki na nini?
Mimi nimesikia kwamba amekufa kwenye gari tu, sijajua kipi kimemkuta. Yeah.
Hujajua mpaka sasa hivi?
Yaani sasa hivi sina.
Kamati kama ya viongozi imesema nini?
Hatujaongea. Hatujaingia kwenye kikao, ndo tunasubiri watu wengine tuingie kwenye kikao tujue kipi zaidi kimemkuta.
Kwa sasa hivi msiba utawekwa wapi?
Msiba hatujajua kabisa, maana hatujaongea wana gospel wote. Yeah.
Asante sana. Tumefika hapa asubuhi sana, mapema sana. Wengi sana hawajafika, shida nini?
Sijajua shida. Unajua business ni nyingi sana. Kila mtu ana mambo yake. Kwa hatuwezi tukajua zaidi.
Asante sana. Tofauti kwanza na msiba, twende kwanza kuwa na mziki wako. Sasa hivi kipi ambacho unachokiandaa wewe kama wewe SB? Na pia tukienda kwenye game ya wana gospel, umechill sana, upo kimya sana, shida nini?
Na mimi kuna mambo bado naandaa ya hajakaa sawa. Maana kuna wimbo wangu unaitwa Nitapambana. Ya upo hewani sasa hivi, lakini video bado. Yes.
Video
Audio ipo mtandaoni.
Imeitwaje hiyo wimbo?
Unaitwa tu Nitapambana. Yes.
Kwa hiyo mtu atafute kwenye tovuti gani ya yote?
Atafute tu kwenye account ya Boli. Boli Slap.
Boli.
Boli Slap. Maana mimi sijakuwa na account.
Haujakuwa na account special kwako.
Yes. Special ya kwangu. Bado na posti kwenye account ya mtu mwingine.
Asante sana. Bwana, kama nilivyokuambia hapa tupo kwenye wana gospel na watu ni wengi sana. Sitokokota sana kwa bla zangu. Asante kaka mkubwa.
Poa, asante.
Asante sana. Na pia hapa tunamuona jamaa yetu hapa na Chili yupo chini sana. Sijui ndo ameguswa zaidi sana na msiba, ndo sijui sasa. T Melody, inakuwaje mzee?
Na safi bro.
Mambo ni sawa?
Sio poa.
Sio poa, kulikoni ndugu?
Msiba
Pole kwanza, pole.
tushapoa ndugu yangu.
Mshapoa tayari. Sasa mwanangu, sisi kwanza tungetaka kujua kitu kimoja kuhusiana na huu msiba. Inaonekana umekugusa sana huu msiba, shida nini? Alikuwa manager au alikuwa bosi wako ambaye alikuwa anakusupport kwenye kazi zako ni?
Yeah, nisema alikuwa ni mtu ambaye anisupport kwenye kazi yangu na tulikuwa bado tunapanga projects ambazo tunazifanya. Nikaja nikasikia taarifa kwamba ndio hivyo amefariki da. Inaniuma sana.
Imekuuma sana.
Sana tu yani.
Pole sana.
Nishapoa.
Kwa pia vile ambavyo ulisikia kwamba kwa habari ambayo wewe ulisikia kwamba jamaa kakufa au kafariki, ulisikia amekufa kwa njia ipi labda?
Ya, mimi sijajua kiukweli kama amefia nini, lakini nilivyosikia tu kwamba amekutwa amekufa kwenye gari. Ya, ndo taarifa ya kwanza ambayo nimeipokea kwa watu. Ya, kwenye kundi la wana gospel kambini. Ya.
Na pia vile vile ulivyoanza kuona zile SMS za wana gospel, kitu ambacho wewe ulikipokea cha kwanza uliwaza ni kama nini?
Kwangu nilifikiri kama vile ni mkosi fulani hivi. Ya, maana kufiwa na bosi da sio kitu rahisi blaza.
Siku hizi zote ukuwa naongea naye?
Blaza niliwahi kuongea naye ilikuwa ni wiki jana tu, ile ilikuwa Jumamosi. Ya, ndo niliongea naye.
Uliongea naye Jumamosi ambayo imepita.
Imepita hapo
Baada ya hapo wewe hujaongea naye mpaka sasa?
Alinipa promise kwamba wiki hii hapa ambayo tuko nayo hii kwamba ndo tutawasiliana naye kwa ajili ya kupanga mambo ambayo tutafanya hapo mbele. Kwa ndo nikapata taarifa ya mshtuko usiku yani. Ya, kama hivyo.
Tumesikia kwamba kwenye gari lake ambayo alilofia kule kulikuwa vidamdamu kwenye gari mle ndani kwenye viti. Je, ni kweli?
Siwezi nikashuhudia maana mimi sikuwepo. Mimi nimepigiwa simu tu nimeona SMS ila sijajua kwa kiundani, sijajua hivyo. Yeah.
Pia huko alikuwa naimba au tu alikuwa tu msela tu fulani?
Alikuwa anaimba kanisani. Yeah, alikuwa anaimba kanisani. Ila alikuwa anataka, kwa sababu anaimba kanisani kule kuimba studio kidogo inakuwa ni, akataka sasa amchukue msanii amsupport.
Labda unaweza ukatupatia background yake hapo nyuma. Ilikuwaje?
Background ya
Kabla hajaenda Marekani ndio ya.
alikuwa ni msanii wa gospel hapa kambini ambaye alifanya vizuri sana, kila mtu anamjua.
Ndio.
Yeah. Kitu kama hivyo.
Ulivyojua kabisa yeye hajaumwa kabisa.
Kwa namna tulivyokuwa tunaongea mimi na yeye, hakuwahi kunipa taarifa yoyote kwamba mimi mwili wangu mimi naumwa hivi na hivi, hapana.
Ndio. Pole sana.
Na shapo.
Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia jamaa na marafiki walivyo wale ambao walimpoteza marehemu.
Mungu awe mfariji kwao, awasaidie sana, maana kuachwa na kijana kama yule, maana hajakuwa mzee, bado ni kijana. Mungu azidi kuwafariji na sisi pia wana gospel wetu. Yeah.
Tofauti kwanza na msiba, wewe mwenyewe binafsi kipi ambacho unaandalia watu sasa hivi tofauti na msiba?
Kwa sasa hivi sina kazi yoyote, maana mtu ambaye ndo alikuwa ananisupport kwa ndo huyo hivyo ameenda ametangulia. Kwa labda kwa wakati mwingine mpaka nijipange au labda nipate mtu mwingine. Yeah.
Asante bana. Labda mimi mwenyewe Roni pia naona umeguswa sana na msiba huu, na pia baba na mama wanamjua?
Yeah, wanamjua.
Wanamjua vizuri.
Ndio.
Nyumbani alikuwa anafika sana.
Zamani sana. Yeah.
Alikuwa anafika nyumbani.
Yeah, kabla hajaenda Ulaya.
Asante sana. Bana, labda ulisikia maoni ya T Melody jinsi ambavyo aliongea, na pia sio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye TV yetu. Tunaendelea kama nilivyokuambia kwamba wasanii ni wengi wa hapa wana gospel. Kwa hiyo tunaendelea mmoja baada ya mwingine. Dada, mambo vipi dada?
Poa.
Mambo ni sawa?
Safi.
Pole kwanza na msiba.
Asante.
Uko busy sana kuingiza namba za simu nini.
Amna, sipo busy. Nakusikia.
Asante. Cha kwanza tunataka kutambua kwanza jina lako, watu wa TWM kwa mara ya kwanza kukuona.
Kwa majina mimi naitwa Naomi Sifa.
Unafanya gospel ya aina gani?
Nafanya gospel tu.
Unafanya gospel tu. Asante sana. Uimbaji wako labda ulianza vipi na kitu gani ambacho kilichokushawishi wewe uanze kuimba gospel?
Nilishawishika tu nikapenda, nikaona mtu wa kunisimamia nikaanza.
Sasa hivi unaimba kabisa.
Kwa sasa hivi sijaachia kazi, nimetulia kwa sababu kuna mambo fulani nayaandaa.
Unaandaa mambo fulani. Asante sana. Na pia tunasikia kwamba mna msiba nyinyi wana gospel, mna msiba ambao umewakumba na huyu jamaa pia naye alikuwa anaimba Marekani. Je, huu msiba kitu gani ambacho kilimkumba jamaa yetu?
Mimi siwezi nikafahamu, maana mimi mwenyewe taarifa nimeipata kama mlivyoisikia. Kwa hiyo mimi siwezi nikafahamu nini kimemkumba zaidi. Yeah.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na fununu zozote zile ambazo ulizozisikia kwamba jamaa alikuwa anaumwa au alikuwa jamaa fulani fulani kule, yani hayupo sana kwenye kanisa.
Mimi sijawahi kusikia fununu zozote. Kwa hiyo yani kwa kiufupi niliona tu taarifa ya msiba. Yeah.
Asante sana. Kwa maoni yako kwa upande wa familia sasa hivi ni yapi maoni?
Mimi nawapa tu pole, maana msiba umeumiza kweli. Yeah, tumeumia mno.
Asante.
Na nawapa tu pole, Mungu awazidi kuwatia nguvu.
Asante. Kwa wale watu ambao hawajafika mpaka mida hii, tumefika hapa asubuhi sana lakini hatujaona wana gospel na mpaka sasa hivi ni saa 5, wengine hawajafika. Shida ni
Mimi siwezi nikaelewa. Yeah, siwezi nikaelewa kabisa.
majukumu. Asante sana. Bana, tunaendelea, wasanii ni wengi sana. Blaza, inakuwaje?
Safi bro.
Mambo ni sawa.
Eh, ndivyo bwana.
Nakuona ndugu yangu. Mara nyingine baada ya miaka mingi sana tunakuja kukutana.
Aise.
Asante. Vipi kwanza watu wa TWM wanataka kujua kwa majina yako?
Majina yangu naitwa Nombi Solo.
Kwa sasa hivi na wewe upo hapa kama mpiga gita jinsi ambavyo tunavyokujua au kama mwana gospel?
Nipo kama mwana gospel bros.
Wewe uwaga tu unabagua tu wana gospel tu.
Nipo popote mziki ulipo nipo.
Asante sana. Na pia tumefika hapa kitambo sana na sijui sijakuona hapa asubuhi ndugu yangu.
Nilikuwa kwenye michakato mingine ya kifamilia.
Familia ilikuwa imekubana sana. Asante sana. Labda unaweza kuwa na lipi kwanza la kuambia watazamaji wa TWM na pia wale ambao wanaoendelea kufuatilia wana gospel wenu?
Kwanza niseme kwa wana gospel pamoja na mashabiki zake pole sana. Niwape pole sana kwa msiba. Kiukweli umetugusa tena vibaya mno. Mimi mwenyewe sielewi hadi sasa hivi.
Pole sana.
Ya, tushapo.
Na labda ulivyosikia fununu za blaza yetu kufariki, ulipatwa na kitu gani na hisia gani ambayo iliyokufanya mpaka upatwe na hisia mbaya ambayo kuanza kuwaza blaza amekufa na nini zaidi sana, na labda ulisikia fununu gani ambazo alikuwa anazifanya kule?
Mimi sijasikia fununu yoyote japo nilijitahidi kufuatilia kwa sababu nilipata taarifa kama saa 4 usiku. Nimelala hadi saa 8 saa 9 hivi kasoro kufuatilia shida ilikuwa ni nini, imekuwaje. Sijapata ukweli wowote.
Aliyeanza kutuma ujumbe wa kwanza kwenye group la wana gospel alikuwa ni nani?
Sikufuatilia sana ila nilipata ujumbe kwenye familia, grupu lao la familia nilipata ujumbe pale, nikaingia kwenye grupu la gospel, nikawa nimeamini hivyo hivyo. Sikufuatilia nani aliyetuma taarifa au aliyetangaza taarifa mle ndani.
Asante sana. Twende kwanza tofauti na msiba wa sasa hivi, twende kufanya kazi wako wa muda huu. Kitu gani ambacho unachokiandaa sasa hivi? So unajua wewe ni mtu wa mashosho sana nini?
Sasa hivi sijawa na show yote ninayoiandaa. Ya, japo kuna kazi naandaa, nitatangaza baadaye.
Asante sana. Bwana, kama nilivyokuambia, labda watu wangetaka kujua kwa majina yako zaidi sana.
Okay. Majina yangu naitwa Nombi Solo Ula Abecha Apinga Uchu, aliyetangulia kuliko wote, mbarikiwa na Mungu, ambaye amekuwa kichwa sio mkia, ndo majina yangu ya kazi.
Bado la baba hiyo.
Bado la baba hiyo.
Asante sana, asante. Bana, kama nilivyokuambia blaza yetu ana neno la kutuambia. Labda unaweza kuwa na lipi la kutuambia blaza yetu mkubwa sana?
Ya, mimi nitoe tu pole kwa familia na wana gospel wote na jamii nzima inayotuzunguka ambao ndo watu wa Yesu kupitia Arasango. Mungu awatunze sana, lakini pia tuendelee kumwenzi rafiki yetu ambaye ametuacha.
Kwa watu wa TWM wangetaka kukujua wewe kwanza kwa majina.
Ya, mimi naitwa Israel Kianga, ndo majina yangu.
Asante sana. Tumesikia wewe kama msimamizi wa wana gospel wote hapa kambini.
Tulisikia kitambo sana wewe ndo ulisimamishwa kuwa mkuu wa wana gospel wote. Kwa sasa hivi vipi, wamemteua mwingine tofauti na wewe?
Ya, si kweli, mimi sio msimamizi wa wana gospel wote, lakini mimi ni miongoni mwa wasimamizi. Ya, mimi ni msemaji wa wana gospel. Ya.
Asante sana. Labda watu wanaweza wakasema kwamba mbona Israel Kianga leo kabadilika kwenye sound yake ya kuongea, na pia mivalio fulani fulani yake hivi imebadilika. Unaweza ukawa na lipi la kuambia sasa?
Ya, kwanza mimi sina mambo mengi ya kusema kwa sababu bado tumefisha. Ya Legendary Minister Arasango ametuacha. Ni jambo la kusikitisha sana na linauma sana na linaumiza sana. Kwa sina mambo mengi ya kusema, sijui mavazi, sijui nini, sitaki kuongelea sana hivyo.
Kwa wale ambao walisikia huo msiba kwamba kwa sababu ilikuwa ghafla sana, wakasikia kwamba jamaa kafa, sasa wangetaka kujua zaidi sana amekufa na kitu gani, alikuwa anaumwa au la?
Ya, na mimi taarifa ilinifikia ghafla na nilivyopata taarifa sikutaka nijue sana alikufa na nini. Taarifa ilivyonifikia nikawa nimestuka na mpaka sasa niko nimeduaa. Sijaamini kana kwamba Arasango ametuacha. Yes.
Labda unaweza ukatupatia background ya Arasango kipindi ambacho yupo hapa Afrika. Ulikuwa anaishi vipi naye au hapa alikuwa anaishi vipi na watu?
Ya, Arasango alikuwa ni mtu mwema. Si kana kwamba mtu anasifiwa hayupo. Arasango ni mtu mwema na alikuwa ni mtu katika watu na alikuwa anajua kuishi na watu na alikuwa legenda katika kazi yetu hii ambayo tunaiendeleza ya kazi ya Mungu ya uimbaji. Alikuwa ni mtu mkubwa sana hapo kwetu. Yes.
Kwa wale ambao hawakukuwa namjua yeye blaza yetu mwana gospel, labda kuna wale ambao wanaweza wakasema kwamba labda alienda kuingia kwenye vikundi vikundi, si unajua tena vijana hapa kwetu wanafaa wakienda Marekani wanaenda kupambauka sana, labda naye aliingiza kwenye hivyo vikundi vya
Yeye ina maana kwamba kuna vikundi na vikundi, sijui vikundi vya namna gani unavyoviongea.
vikundi hivi vya vijana tu vya kuanza kusema kwamba huu ni ujana, sasa tunafanya ujana kwa sasa hivi.
Kufanya ujana vipi? Kwa sababu hata mimi niko kwenye ujana.
Huu ni
Sidhani kama alikuwa kwenye uhuni huo. Yes, sina hizo status, sina hizo.
labda unaweza kuwa na lipi la kuambia familia yake ambayo iliachwa na blaza yetu?
Ya, mimi tu nitoe pole kwa familia pamoja na ndugu, marafiki, kanisa walioachwa na ndugu yetu huyu Arasango ambaye alikuwa ni legenda hapa kwetu. Ya, niseme tu kazi ya Bwana ina makosa. Yes.
Twende nje kwanza ya msiba, twende kwa wana gospel. Tumefika hapa asubuhi sana na mpaka sasa hivi ni saa 5, mpaka sasa hivi wana gospel hawajafika. Shida ni kitu gani, uongozi au
Mimi kwanza mimi ni mwana nani? Mimi yes, ina maana kwamba ukisema wana gospel hawajafika nitakuwa sikuelewi.
wana gospel
Yes, ina maana wenzangu wako hapa.
wenzio sasa?
Wale unaowaona ndio ambao wamefika na kuna wengine ambao wamezuilika na majukumu mbalimbali na wengine walipata taarifa nyuma. Mimi nikiwa na MB si kana kwamba wewe una MB. Maisha yako hivyo. Yes.
Asante sana. Na labda unaweza kuwa na la mwisho la kuambia mashabiki zako kwa sasa hivi na kitu gani ambacho unakiandaa?
Ya watu wa Mungu, mashabiki wa Yesu Kristo kupitia Israel Kianga, na ni kwamba tu tuko kwenye wakati mgumu sana wa kuachwa na rafiki yetu tena mwenzetu katika imani ambaye ni Arasango. Ya, tunao majonzi makubwa sana. Nitaomba tu kama mtojali tuwe na wiki mbili za kumwenzi rafiki yetu, lakini pia tusisahau familia yake, kuifariji na kuipa moyo katika ile ambalo limetukuta. Ya, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Amen, amen. Na labda blaza yetu hapa aliyekuwa pembeni, tungetaka kwanza kujua maoni yako. Maoni yako ni yapi kwa wana gospel wenzio kwa sasa hivi kupitia msiba huu ambao
Ya, nafikiri kwamba kitu pekee cha kuongea hapa ni kwamba kila mmoja ajisikie msiba ni wake, kwa sababu aliyekufa ni mwimbaji kama sisi na tuliishi naye vizuri tu hapa kambini. Sisi wengine ndo mtu pekee alitupa njia, alituinspire na kutuonyesha nini cha kufanya, alitushauri na alikuwa ni mwalimu kabisa wa wengine. Hivyo basi kila mmoja ajisikie msiba huu ni wake na kila tutakachokipanga ajisikie kukifanya kwa moyo mmoja. Yeah.
blaza yetu ambaye aliyetuacha tulisikia kwamba wao ndio waanzilishi wa muziki hapa kwetu. Je, hicho kitu una uhakika nacho?
Uanzilishi wa mziki ulianza zamani hapa kambini, lakini katika watu ambao wameanza mziki wa kujitegemea, nafikiri kwamba na yeye ni katika wale watu watano ambao walianza, na yeye yumo. Na
Tumesikia kwamba kwenye gari lake ambayo alikuwa na alifia kwenyewe. Sasa tulisikia kwamba kulikuwa na vidamdamu hivi. Je, hizi fununu ni za kweli?
Ni mambo ya kusikia sikia, ila uhakika kila mtu hana. Kwa hiyo tunasubiri tupate taarifa kamili kwa wahusika huko waliko, pia na kwa familia, ndo tutahakikisha kila mmoja. Lakini kila mtu bado ni taarifa za kusikia sikia, basi iko hivyo.
Labda watu wanaweza wakapenda kusikiliza maoni kutoka kwenu nyinyi wana gospel, na wale ambao wangetaka kuhudhuria msiba wangetaka kuhudhuria wapi labda?
Nadhani kwamba tutatangaza tukishapata. Sisi wenyewe ndio kitu pekee ambacho kimetukusanyisha hapa, kwamba tuweze kujua msiba wake utakuwa uko wapi kwa mazingira yetu ya hapa kambini na nini cha kufanya sisi kama waimbaji wenzake wa hapa. Yeah.
Inaonekana baadhi ya wana gospel ndo ambao waliguswa sana hao ambao wamekuja, na wengine ambao hawajaguswa zaidi sana naona hawajafika hapa, na wale ambao walijua taarifa lakini hawajafika pia. Labda unaweza kuwa na lipi la kuwaambia?
Nikidhani kwamba kama alivyoongea msemaji hapo, huyo ndo msemaji na mimi ndo mwenyekiti.
Ndio.
Hapo unaongea na msemaji na mwenyekiti. Kwa hiyo hapa katika vitu ambavyo aliongea vya muhimu sana, nafikiri kwamba ni maisha yetu iko yako hivyo. Hapa ni kambini na tuna changamoto zetu. Hivyo basi kama wewe unaweza kupata taarifa, kuna mwingine atachelewa kupata. Na sio kwamba yeye amedharau au hajaguswa, no. Kuna mtu anaweza akakosa bando, kuna mwingine anaweza akawa na bando lakini simu mzima, umeona. Mwingine anaweza akawa na bando ndio, lakini hajawasha data kupata taarifa kamili au kwa muda mwafaka. Kama yeye Israel mwenyewe ndo mimi ndo nimempigia simu. Sio kana kwamba hana bando, analo. Lakini kuna wengine tu nini mpaka sasa hivi bado taarifa hawana. Lakini haijalishi kwamba ndo amedharau au hawajaguswa. Mimi nina imani kila mmoja akisikia taarifa ya msiba huwa inamgusa moja kwa moja. Hasa ya mtu kama huyu lazima itamgusa moja kwa moja. Kwa hiyo hili swala sio kwamba ni swala la kupita, no. Ni swala ambalo tumeliandalia muda maalum. Tuna wiki mzima ya kukutana kama hivi, na tumeanza leo, tumekutana CAG, na sio mwisho tu, waangalie paka kwenye mitandao tumeposti posti. Ina maana kwamba leo tumekutana kwa ajili ya kupanga kila kitu, mpangilio mzima wa kila kitu ambacho tutakwenda kukifanya sisi kama wana gospel. Kama itakuwa ni swala la kumwandalia wimbo wa kumuhenzi tutalifanya, na michango ndo tunaendelea kuifanya hapa. Nafikiri mwenyewe umeona. Tuko hapa kwa sababu ya michango na kuandaa mwafaka mzima wa issue mzima hii ya msiba, tutafanya nini kwa ajili ya kumuenzi ndugu yetu. Lakini watu taarifa wanayo na kuna wengine hawajapata, ila sio kwamba wamedharau au hawajaguswa. No. Nafikiri kwamba tuwape tu muda, kila mtu atakuja. Utamuona kila mtu kwenye hili swala, kwa sababu kuna kitu kizuri tunakiandaa kwa ajili ya kumuenzi ndugu yetu.
Asante sana. Bana, nadhani ulisikia maoni ya Blaza. Na pia wewe ambaye haujajua taarifa jikongoje, kwa sababu TWM itakuja kukupatia taarifa hivi punde, na pia uje uhudhurie kwenye msiba wa Blaza yetu ambaye alituacha mwana gospel. Na neno la mwisho kwa wale ambao wanakufuatilia, na neno la mwisho kwa wana gospel wote kwa jumla na pamoja na familia.
Nikidhani kwamba nipeleke pole kabisa, pole kwa familia nzima na marafiki na wote walioguswa na msiba huu, niwape pole kwa sababu hata mimi mwenyewe imeniumiza sana, kidogo imenifanya moyo uwaze mbali sana kwa sababu ndugu yangu. Kwa hiyo niwape tu pole sana, na wana gospel kila mmoja ambaye atakwenda kuiona hii interview ajue tuna michango tunaifanya, na sio leo tu, na program mzima ya kuandaa wimbo tutawatangazieni kwenye grupu letu. Nafikiri kwamba tuna grupu letu na kila mmoja yumo, na kama haumo kwenye grupu basi kuna ndugu yako atakupa tu taarifa. Kwa hiyo iko hivyo. Naam.
Asante sana. Bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Leo tulikuwa na wana gospel ambao walikuja kuhudhuria, yani wanataka kuongelea kuhusiana msiba ambao uliwakumba wao, kuhusiana na msiba ambao uliwakumba huyu mwana gospel wao ambao alikufa Marekani. Na hatujajua sasa hivi kama alikufa na nini au kitu gani ambacho kilimkumba. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, nyuma kamera anaitwa Baden. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.